Hey yo guys, manze, it's your boy Laughkid and I'm back again. Na leo I want to talk about this thing of marketable courses and non-marketable courses. Yeah, so first let me say this, all degree courses and programs are equally important. Otherwise hazingewekwa kwa curriculum zikiwe zinafanywa. So nimefanya ka research kidogo from my friends wenye nilimaliza na wao, wenye walimaliza mbele yangu, wenye walimaliza nyuma yangu. Seme somewhere from 2019, 18 hapo wenye walikuwa nyuma yangu na wenye niliacha shule, wenye pia wameshamaliza. So nimefanya some research na nika compile some data here for you guys. At least niwaonyeshe kwa ground hii issue ya marketable courses and non-marketable courses. So nimetafuta 150 friends wenye nilimaliza, wenye washamaliza from different institution, wengine TVET, wengine universities, wengine colleges. Nifanyako ka research niwaonyeshe sasa venye mambo iko. So 30 among those 150 did education related courses, 20 did science related courses, 10 did engineering related courses, 10 did law and human sciences and languages. 20 did medicine related courses including nursing. 10 wakafanya agriculture, 10 did agriculture related courses. 5 did religious related courses like priest na theology, vitu kama hizo. 20 wakafanya business related courses, BCom, business administration, procurement. 15 wakaenda TVET. Wakafanya different courses za TVET, diploma, certificates in civil engineering, mechanical engineering, catering. 10 wakafanya water related courses. So among hizo wote washamaliza as we talk. So after nimefanya research, among wenye walifanya 30 wa education, 26 are employed. Wengine permanent and pensionable, wengine BOM, wengine in the private sector. So four of them sijui ni non-employed ama wali opt for other things, kufanya other things. Among wenye walifanya sciences, the 20 of them, only two are employed. Au wengine maybe wali opt kufanya vitu zingine ama hawana job. Among wenye walifanya engineering 10, four of them are employed. Hao wengine sijui not employed ama walifanya vitu zingine. Among the 10 wenye walifanya law, five of them are employed. Hao wengine not ama wanafanya vitu zingine. Among the 20 wenye walifanya medicine related courses na nursing, all of them are employed. 10 wenye walifanya agriculture, 6 of them are employed. 5 wenye walifanya religious, okay, religious unajua ni refu sana. So hawa priesthood ni watatu. Watatu ndo wa priest na hao wengine ni theology pastor, kuwa nini pastor. So hawa priesthood wanaendelea, one of them ni seminarian. Yeah, so usishangae niko na mabeshte wanataka kukuwa mapriest. Hata mi kuna time nilikuwa nataka kukuwa priest, lakini nikiwa class 4 huko. Najua kuna time nishaitembea nikisikiza nyimbo za Rose Muhando. Nakutana na mtu ananiangalia hivyo nashangaa, kwani mi sifai kusikiza gospel? Kwani mi ni shetani bwana? Anyway, so among the 20 wenye walifanya business related courses, only 5 of them are employed. Others wanafanya maybe other things or not employed. Wenye walienda TVET, 15 of them, all of them are doing something. Najua courses zingine hazikuangi ile permanent, unakuwa employed permanent. Wapata ni kuchukua tu ma contract nini, but all of them at least are doing something. Wenye walifanya water related courses, three of them are employed kwa hiyo sector, others wanafanya vitu zingine ama not employed. Yeah, so I hope umesikia. So according to that ka small research, according to that ka small research yenye nilifanya, wenye walifanya medicine na nursing wote are, all of them are employed. Wenye walifanya education, 26 are employed. Hata kama si permanent, but mtu kuna mahali anashikilia. Wenye walifanya engineering, wenye walifanya, I mean, agriculture, 6 are employed, more than half are employed. Wenye walifanya religion, Tuseme wote tu watapata kazi at some point. Wenye walifanya business related courses, five of them are employed. Wenye walienda TVET, all of them are working somewhere. Wenye walifanya water, only three. Wenye walifanya science, only two are employed. Okay, so based on the research, the conclusion I made ni sasa, according to that research, the most marketable course hapo programs, first one ni medicine and nursing, na juu all of them are working somewhere, followed by education, almost all of them, followed by agriculture. Of the 10, six of them are working somewhere, followed by, okay, here religion, religious theology and priesthood, at some point watawork. Yeah, so now most importantly, wenye walienda TVET, all of them are working somewhere. Wenye walienda technical, all of them are working somewhere. Wenye walifanya business related courses, five of them are working of the 20, so 15 maybe wanafanya somewhere else or are not. Wenye walifanya engineering, four of them are working. Wenye walifanya law, half of them, five of them are working from the 10. Wenye walifanya water, three of them are working. Wenye walifanya sciences, out of those 20, only two are working in science related sector. Au wengine maybe they are doing something else. Sijasema ati they are not working, but maybe they are doing something else different from what their course offered or what they are supposed to be working, where they are supposed to be working. So what I realized from that research ni hizi courses kama medicine. Unajua medicine, hakuna siku yenye watu wataacha kuseek medical help. So hiyo itakuanga na market all through, lazima medicine ikuwe na market. Followed by education, watoto watazidi kuzaliwa na watahitaji walimu wa kuwafunza. So walimu hawatawahi toka kwa market, hiyo nayo ni lazima. Followed by agriculture. Agriculture watakuwa juu sasa, unajua agriculture ndo the backbone of the economy. So agriculture plus pia agriculture iko na nini, employment in the informal sector. Si lazima upate job kwa government ama pia kwa any other organizations. Pia unaweza pata, unaweza jiajiri we mwenyewe. Followed by business, followed by law, I mean business, then engineering. Saa hii sekta ya science ni vitu kama molecular biology, biotechnology, biosystem, vitu kama hizo. Kuko na kashida, unajua like Kenya, okay, unajua science inakuanga na market majuu sana sana. Juu huko sasa ndio most of the companies ziko, ndio the most of companies which manufacture, make things from zero, from the start till hadi mwisho. Na huko ndo unapatanga research in science iko funded sana. So sisemi ati mtu asifanye science ati huku, but decide, you can just decide. So pia water, three of them out of the 10 ndo are employed hapo. Wengine sisemi ati hawako employed, maybe they are employed somewhere else. Yeah, so there you have your data, so it's up to you. Nasema hiyo ni general for everyone in Kenya. Hiyo ni just a very small number. So haziwezi generalize kila mtu juu there are so many graduates. Kuna ni watu wengi sana wenye wamesoma huku. But that is according to my own research. Let's talk vitu zenye zina fact zenye zinaendeleanga Kenya. Unajua vitu zenye zinakuanga na mass recruitment ni easy kupata job hata without anything to do with connection. Vitu kama hizo, kama education, medicine, hizo kupata job ni rahisi juu kunakuanga na mass recruitment. Lakini hizi zingine sisemi ati si rahisi, but we decide tu, we jipange tu. But at least I've given you some data. And before I forget, remember TVET institutions. Wenye most of them wenye walienda TVET kufanya zile practical, zile technical, kupata zile technical skills, most of them are employed or have something to do either in the informal sector ama formal sector.
Na kuna wenye nilisahau, wenye walifanya languages ni watatu, walipata kazi wote. Wengine Chinese, but mostly hao ni kwa hizi ma restaurant kubwa kubwa zenye zinakujanga watalii, vitu kama hizo. So please, hii about the TVET is also an option. You can also consider the TVET, something like that. Yeah, so it's your boy Laughkid. It's been a good time. So see you on the next video and please subscribe.